Tumsifu Yesu Kristo, mtoto wa Mungu. Leo ningependa nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia sana. Kama imewahi kukutokea au itakutokea ukawa umeamka usiku, na baada ya kuamka usiku mida ya kuanzia pengine saa 6 na kuendelea, na ukawa umeota ndoto ambayo direct ni kama ni ndoto ya vita, pengine unakimbizwa na watu, pengine kuna watu wanajaribu kukusukuma kwenye shimo, pengine kuna mtu kashika kisu tu halafu kashtuka. Ambacho umekiota sio ndoto tu kwa maana ya kwamba itabaki kuwa ndoto, hapana. Mungu anakuonyesha emergency. Kuna emergency katika ulimwengu wako wa roho. Adui anataka kukushambulia. So unachopaswa kufanya wakati kama huo ni kuingia kwenye maombi ya kumuuliza kwanza Roho Mtakatifu kama haujapewa tafsiri ya ile ndoto, kumuuliza maana yake na anataka ufanye nini. Then ingia kwenye maombi sawasawa na kile ambacho amekisema. Na kama Roho Mtakatifu atakuonyesha kwamba ile ni vita, maana yake unapaswa kuingia kupigana. Usianze kulia kusema Bwana nisaidie, Bwana nisaidie. No, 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 no. Mungu anazungumza kwa habari ya kwamba he reveals to redeem. Hakuonyeshi vitu katika ulimwengu wa roho ili uanze kulia, ili uanze kusikitika, ili uanze kusimulia ndugu na majirani. No. Hiyo haitakusaidia. Anakuonyesha ili ulitendee kazi. Ndio maana jana baada ya kuwa nimepost video ya ndoto za magari, kuna dada mmoja akaniambia aliwahi kuota ndoto alikuwa anaendesha gari ambayo tayari washaiuza, na katika ile gari alivyofika roundabout akajikuta ile gari imemwacha imeenda mbele, alafu amebaki na funguo. Nikamwambia ile ndoto inamaanisha nini? Inamaanisha hatima yako kuna somewhere imefika, adui kasimama na kazuia. By the way, huyu dada kumbe ndoto alikuwa ameshaiota zamani sana. So baada ya kuona nafundisha kwenye group akaona aulize. By the way, ambacho kimemtokea ndio kile ambacho alionyeshwa kwenye ndoto. Maanake kama angefahamu kwa maana ya ile ndoto, kulikuwa na uwezekano wa kusimama na kusema hapana, hiyo roho yoyote inayojaribu kufunga hatima yangu ninaikemea kwa jina la Yesu Kristo. Kile kitu kisingetokea. So anasema alikuwa anafanya kazi NBA. NBA, na alikuwa analipwa pesa nzuri mno, lakini ghafla alikuja tu yakatokea maneno from nowhere, hajui alitoka wapi, akawa amefukuzwa kule kazini. Na alivyofukuzwa kazini akawa mjasiriamali. Imagine ulikuwa unafanya kazi NBA, ghafla unaanza kufanya kazi pengine ya kuuza karanga, unaanza kuuza mihogo. You see, adui akikamata hatima yako my friend, hauwezi ukapata sababu ya kwa nini umefukuzwa. Moja ya dalili ya kujua kwamba kuna mkono wa shetani ni pale ambapo mambo mabaya yanatokea na unatafuta sababu huoni kama ina make sense. Ndio maana ni vyema sana tukajifunza maarifa ya kiroho. Watu wengi wamepoteza hatima zao sio kwa sababu Mungu hakuwaambia, waliambiwa na hawakuchukulia serious. Maombi yangu ni kuwa wewe hutakuwa mmoja wao watu. Mungu akusaidie sana na Mungu akuinue zaidi.